Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, kiasi cha shilingi milioni 100 fedha za ndani zimepokelewa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Februari 2019. Aidha, wizara ilipokea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wizara eneo la Mtumba Dodoma. Fedha hizo zilitoka Wizara ya Fedha na Mipango. Kiasi cha shilingi milioni 100 za maendeleo, kiasi cha fedha milioni 1 za maendeleo ni sawa na asilimia 0.5 ya bajeti yote ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-2019 ambayo ni shilingi bilioni 19.62. Mheshimiwa Spika, Taasisi ya Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi Asilia, kwa kifupi TEITI, ina kazi kubwa ya kutoa taarifa ya uwazi na uwajibikaji juu ya matumizi ya mapato ya halmashauri yanayotokana na tozo kutoka kampuni za uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Hivyo, katika kipindi cha Julai 2018 hadi Februari 19, taasisi ya TEITI imepokea shilingi milioni 135.9 kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 55.8 ya bajeti ya matumizi mengineyo kwa mwaka 2018-19, na hadi kipindi taarifa zinawasilishwa katika kamati hakuna fedha ya maendeleo iliyopokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za TEITI. Kukosekana kwa fedha kwa taasisi hii kunakwamisha sana utekelezaji wa majukumu kwa taasisi hii. Kwa msisitizo, Mheshimiwa Spika, kamati inasikitishwa na utolewaji wa fedha za miradi usioridhisha, kwani fedha za maendeleo zimepokelewa kwa kiasi kidogo sana ambacho ni chini ya asilimia 1 ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ni ukweli kwamba utolewaji wa fedha chini ya asilimia 1 unasababisha ucheleweshwaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na miradi mingine kutotekelezeka kabisa. Aidha, katika eneo hili kamati inafahamu kuwa kiasi cha bilioni 8.6 kilitengwa kwa ajili ya uchenjuaji wa visusu vya dhahabu katika mgodi wa Buhemba na kwamba sasa kiasi hicho kinakusudiwa kutumika katika mtaji wa STAMICO pindi mazungumzo na majadiliano ya ubia kati ya mwekezaji na STAMICO yatakapokamilika. Kamati inaona kuwa mazungumzo haya yamechukua muda mrefu na jambo ambalo linaweza kuleta athari katika uwekezaji huu. Kamati inashauri serikali kukamilisha majadiliano ili mradi huu uweze kutekelezeka. Hivyo basi, ni rai ya kamati kuwa serikali izingatie utoaji wa fedha za miradi ya maendeleo kama zinavyoidhinishwa na Bunge ili kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa wakati kama ilivyokusudiwa.
Subscribe MCL Digital.